Mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti ametengua nafasi ya ukuu wa shule 31 katika kata 13 wilayani Kiteto kufuatia kushindwa kupata alama zaidi ya nusu ya ufaulu mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2017. Maamuzi haya yanaenda sambamba na kutenguliwa kwa nafasi ya waratibu elimu kata ambao shule zao ziko chini ya asilimia 50 na kutakiwa kupatikana maafisa wapya watakaopandisha elimu wilayani humo. Katika hatua hiyo, nafasi ya afisa utumishi wa wilaya Bwana Rafael Makoninda imeamriwa kushikwa na msaidizi wake Lawrence Kimaro na kutakiwa kwenda kutoa maelezo kwa kushindwa kwake kuwajibika ipasavyo. Mkuu huyo mkoa akizungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto anasema kiwango cha elimu kinazidi kushuka kutokana na baadhi ya watumishi kutowajibika, huku akitoa siku 2 kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Tamim Kambona kuwasilisha majina mengine ya walimu kwa ajili ya uteuzi zaidi.
Nenda kateue wengine, pendekeza watatu watatu, leta ofisini kwangu, tutawateua. Nakupa siku 2, huo umeshaleta. Maafisa elimu wa kata wote ambao kata zao hazijafika nusu, nimetengua uteuzi wao.
Wakati huo, onyo kali kwa afisa elimu msingi Bwana Emmanuel Mwagala limetolewa kufuatia kuendekeza majungu katika ofisi yake kama anavyoeleza mkuu huyo mkoa, huku akimnyoshea kidole afisa utumishi wa wilaya Bwana Rafael Makoninda.
Mimi sio mkuu wa mkoa wa box. Idara yako ina watu wangapi? Maafisa utumishi mko wangapi? Mko wanne. Msaidizi wako yuko wapi? Wewe kaa ofisini ukae nafasi ya huyu, wewe twende mkoani tukaongee kwanza. Mnakaa mnaita mambo ya ubabaishaji, hatuwezi kwenda kwa staili hiyo. Mkurugenzi huyu anatolewa na rais. Hata ungemjadili ukapiga fitina na kuna bahati mbaya sana unasema sasa sana kufika mbali, maana yake inaweza ikaenda mbaya zaidi tukafikishana kwingine. Umeshindwa kusimamia huyu, kazi yake ni kumanage. Wewe ndio unatakiwa usukume. Nidhamu ya watumishi wako iko chini. Watendaji wa vijiji kule hawaendi makazini, wananchi wanalalamika. Watendaji wa kata hawana msimamizi, kule hakuna anayeingia ofisini. Maafisa ugani hakuna anayekwenda maofisini, wakulima hawatembelewi, wafugaji hawatembelewi, afisa utumishi upo umekaa ofisini unatoa macho.
Kuhusu kushuka kwa kiwango cha elimu Kiteto, Mwalimu Alfred Masai anaeleza kuwa mafanikio huletwa na umoja, huku Emmanuel Mwagala, afisa elimu msingi, akionyesha jinsi kiwango hicho cha elimu kilivyoshuka.
Wanajamii pia wametengeneza gap kati ya institutions, shule kwa shule. Kwa hiyo wajibu wa ile quality education hauwezi kuletwa na mwalimu peke yake.
Kwa mfano ufaulu wa 2017 umekuwa ni ufaulu wa 59.1, wakati 2016 ilikuwa ni point 62.4, na 2015 ulikuwa ni asilimia 74.4.
Nikiripoti kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Amani.